Kuna watu wanajiuliza maswali kwamba tungetaka kujua hasa kwa nini hawa wanafunzi wa jamii ya Maa waliamua kuanzisha umoja huu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Maa Online TV, tuweze tu kukuambia kwa uhalisia kabisa ya kwamba umoja huu wa Dar es Salaam University's Maa Student Association unayounganishwa au unayeundwa na vyuo mbalimbali kabisa zilizopo katika jiji hili la Dar es Salaam iliundwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 12 2015 pale ambapo baadhi ya wanafunzi walikutana na changamoto ya kukosa wenyeji pale wanapofika katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia kupatwa na shida mbalimbali kama za kupungukiwa kiuchumi au shida nyingine za kijamii kama kufiwa na watu wa karibu na kukosa watu wa kuwafariji. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, katika kutatua matatizo haya, baadhi ya watu waliweza kukutana wapatao pia 12 wakaweza kukutana na kujadili ni kwa namna gani au kwa jinsi gani tutaweza kutatua changamoto hizi katika jamii yetu. Wakaona njia pekee ni kuunda umoja huu ambaye utaweza kuwasaidia kusaidiana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo lengo hasa la kuundwa kwa umoja huu wa DUMSA ni kuhakikisha kuwa tuna kwenda mbali zaidi kuwasaidia wale ndugu zetu ambao tuko nao katika jiji hili la Dar es Salaam katika changamoto mbalimbali. Lakini moja pia ya malengo ni kuhakikisha kwamba tunawaelimisha ndugu zetu hasa wale ambao wapo katika kazi mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na kazi ya ulinzi ambayo wengi wetu wanafanya. Lakini tunakutana nao na kushauriana na kuwashauri mbinu mbalimbali na mbinu mbadala ambayo wangeweza kufanya ili kuweza kujikwamua kimaisha. Lakini pia tofauti na hiyo, tumeanzisha umoja huu kwa lengo na dhamira ya kuhakikisha kwamba tunarudi majumbani au katika wilaya zetu na kuwaelimisha ndugu zetu na kuwapa manufaa ya elimu, lakini pia kuwaelimisha juu ya rasilimali bora walizo nazo. Ndugu zetu wa Masai wengi wana rasilimali ambazo ni nyingi, ambazo wakati mwingine tunashindwa kuvitumia vile ambavyo inatakiwa. Kutokana na kujua changamoto hii, basi wasomi hawa wa jamii hii tukaamua kuungana kwa pamoja ili kuwa kitu kimoja na kuhakikisha kwamba umoja unaimarika ndani yetu na rasilimali tulizonazo tunaweza kuzitumia vizuri. Lakini tofauti na hapo, tumependa kuanzisha umoja huu ili kuhakikisha kwamba ndugu zetu wanaungana popote pale walipo. Inawezekana watu wengi wanajua kwamba Wamasai labda wako mkoa fulani au wilaya fulani tu, lakini ni kweli kwamba tuko watu wa wilaya na mikoa tofauti tofauti, watu kutoka Mbeya, watu kutoka Morogoro, watu kutoka Ngorongoro, wilaya zote za Arusha, Simanjiro, watu kutoka sehemu mbalimbali tumeungana ili kuhakikisha kwamba tunakuwa jamii moja na yenye nguvu ambayo tuna lengo kuu. Lakini pia wataalamu hawa wanafanya au wanajihusisha kabisa katika kufanya tafiti katika mambo hasa ambayo yanaikumba jamii yao ili kuweza kuleta suluhishi au kutatua matatizo hayo yanayoikumba. Kwa hiyo jamii hii ya wasomi wamejikuta kwamba wana lengo kuu la kuhakikisha kwamba ni kuisaidia jamii kwa pamoja, na tumesikia pia sisi kama wasikilizaji au sisi kama Maa Online TV tumefuatilia kabisa kwa undani na kwamba ni nini hasa watu hawa wamejaribu kuwasilisha. Tumesikia kwamba wameenda outreach. Tukisema outreach tuna maana kwamba tumetoka nje kwenda kuwasaidia ndugu zetu katika wilaya tofauti tofauti, ambapo katika siku hii ya leo tarehe 14 mwezi wa 8 2020 wanaeleza kabisa kwamba walienda outreach wilaya mbalimbali kama Ngorongoro, walienda kama Simanjiro, lakini baadaye pia katika wilaya ya Pwani Chalinze, ambapo tarehe 29 waliweza kutoa elimu kwa watu mbalimbali na kuweza kuelimisha vitu vya msingi. Mara nyingi tunatoa elimu ya vitu mbalimbali kama vile umuhimu wa elimu kwa jamii, lakini pia baadhi ya mila potofu ambazo hazistahili kuwepo katika jamii zetu. Kwa hiyo DUMSA iko tayari kwa ajili ya kuisaidia jamii. Kwa nini tumeamua kufanya hivi? Vijana wa DUMSA waliweza kueleza kwamba wameamua kufanya hivi kwa madhumuni ya dhati kabisa ya kwamba jamii yao ipate kukomboka na ipate kunufaika, kwani elimu yao bila kuisaidia jamii haina maana yoyote. Na tumekuwa tukisikia kabisa wakisema wakiwa na moto wao unaoitwa Our Unit, Our Strength. Naboishwang nani nyongolonang mararerolosho lama. Karibu sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Maa Online TV, uendelee kuangalia na kusubscribe na kushare kila kitu ambacho unakipata katika channel hii ya Maa Online TV. Asante sana.